Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, mwisho wa anbiyae, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, nabii ambaye ndio taombea wanadamu shifaa, siku ambaye ndio siku ngumu na ndio siku ya malipo, siku ambaye baba atamtoroka mtoto wake na mtoto atamtoroka mama yake, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema za Mwenyezi Mungu zifikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambayo tumemfuata hadi siku ya mwisho. Leo ni siku nyingine, ni siku ya Jumapili ama wanaitaga Sunday kwa lugha ya Kimombo, na tuko katikati ya mji wa Nairobi kule vijijini, na saa hii inaelekea saa 11 ya jioni. Najua naye pia imewaka vizuri, alhamdulillah, na tunaendelea kama kawaida yetu. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa, naye atajitambua. Mimi ni Muislamu. Kakangu sijui naye unaitwa nani?
Naitwa Ruben Barasa.
Anaitwa Ruben Baraza. Haya, Baraza, wewe ni Muislamu, Mkristo, Budha ama nani?
Mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo. Asante sana. Karibu sana Bwana Baraza.
Asante, asante.
Swali gani? Nimesikia wewe unasema hata una mapepo unafukuza kabisa wewe, nasikia wewe ni hatari sana wa kufukuza mapepo.
Swali langu la kwanza ndio hili.
Haya, swali lako la kwanza, ehe. Eh.
Jina Yesu Kristo lilitoka mbinguni na Muhammad lilitoka wapi?
Oh, jina la Yesu Kristo litoka mbinguni.
Yes.
Hiyo sijaona pahali imeandikwa lilitoka mbinguni. Hiyo jina Jesus Christ.
Yes.
Kama ungekuwa unasema Isa ningejua limetoka mbinguni. Lakini Jesus Christ hiyo ni jina kwanza si ya Kiyahudi, ni jina ya Kigiriki. Sasa ilitoka wapi? Hebu tueleze kwanza pahali ilitoka. Hata mimi nilikuwa najiuliza sana hiyo jina ilitoka wapi? Kwa sababu Jesus ni jina ya Kigiriki, Christ ni jina ya Kigiriki.
Jesus kulingana na Biblia kuna vile kusaliwa kwake Mariamu alikujiwa na huyo, alafu akamwambia utazaa mtoto ataitwa Yesu Kristo.
Malaika, ehe. Ehe. Ehe.
Je, Muhammad lilitoka wapi?
Muhammad ilitoka kwa jina zote zinatoka kwa Mungu.
Lilitoka wapi?
Mungu ndiye aliumba majina. Majina iliumbwa na Mungu. Ama kuna mwingine aliumba majina isipokuwa Mungu?
Majina kuna vile majina kuna wenye walikuwa wanapewa kutokana na Mungu. Mungu ndiye alitoa hiyo majina waitwe hivyo.
Sio Mungu. Wewe umepewa jina na nani?
Mimi nilipewa na wazazi.
Na wazazi. Na
Lakini Yesu Kristo
wazazi walitoa wapi?
lakini Yesu Kristo
Na wazazi walitoa wapi?
wazazi walitoa kulingana vile wamefikiria au kulingana na maoni yao.
Ya? Je, kuna pahali Mariamu alizaa Yesu akamuita Jesus?
Hilo jina lilikuwa limeshatolewa kutoka mbinguni kulingana na manabii.
Gani hiyo? Kwanza hiyo jina kwanza kabla sijaenda pahali popote, hiyo jina kwanza Jesus ni lugha gani?
Hilo jina litaitwa hivyo. Jesus ni lugha ya Kikristo.
Ni lugha gani? The name Jesus ni lugha gani?
Greek. Kutokana na Greek.
Jesus ni Kizungu.
Kizungu.
Wagiriki wanamuita Resos. Na Christ ni Christos kutoka kwa Kigiriki, ambaye mtu ambaye amepakwa mafuta.
Yes.
Jina yake original ni gani?
Jina la
Mariamu alikuwa anaongea lugha gani?
hiyo alikuwa Myahudi.
Wa Myahudi. Hawa Wayahudi wakati huo walikuwa wanaongea lugha gani?
Kiyahudi.
Wakati ya Yesu.
Kigiriki.
Si Kigiriki. Walikuwa wanaongea lugha inaitwa Aramaic. Aramaic is an old Syrian language. Ilikuwa inaitwa Aramaic, ndio walikuwa wanaongea. Kwa hivyo wewe baka nyinyi baka waleo hamjaijua jina la Yesu hasa original ni gani? Isipokuwa Waislamu ndio wanaijua peke yake.
Sasa swali langu sijajibiwa. Hilo jina nilikuwa nasema lilitoka lilitoka mbinguni kwa Yesu, kwa Mungu. Ndiye alituma malaika akakujia Miriamu akizaa mtoto ataitwa Yesu Kristo.
Na je, hiyo Muhammad, hilo jina lilitolewa wapi? Kutoka wapi?
Oh, sikia sasa Yesu anatueleza. Yesu katika Korani anatueleza hiyo jina lilitoka wapi. Korani 61:6. Wacha Yesu atueleze Yesu katika Korani. Sikia Yesu katika Korani. Isa, si Yesu, Isa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Yaani mtoto wa Mariamu, Isa bin Mariam, Alikuwa Yesu wakati alikuwa duniani aliambia Mayahudi namna gani?
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha iliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmadi au Muhammad.
Enyi wana wa Israeli. Ndio. Unasikia? Ana Muhammad. Kwa hivyo kumbe hata akina Yesu walikuwa wanajua jina la nani?
Alikuwa na hilo jina mimi sijakuwa nimejua hilo jina Muhammad, hapana. Ningetumia Yesu ndiye ningeelewa mzuri, lakini hilo hapana.
Huyo hapana.
Ila
Sasa jina la Muhammad linakusaidia na nini? Kutaka kujua jina linakusaidia na nini?
unajua identity, kujua mahali penye ukiomba lazima utataja jina. Jina lina nguvu.
Gani? Si hatutaji jina. Wewe nani alikwambia wewe unataja jina la mtu ukiomba? Uliambiwa na nani? Amri gani hiyo imeandikwa katika kitabu? Ukiomba unaomba utataja mtu fulani.
Si lazima hata Mungu kujidhihirisha kwa Musa alitaja mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yaani hiyo ni kujitambulisha.
Sasa wewe kujitambulisha kwa majina ina faida gani kwako?
Iko faida kubwa. Ya kwanza unajua chenye unaomba kutoka kwake yani.
Wewe unaombaga nani? Unaombaga Yesu ama unaombaga Mungu?
Mimi naomba Mungu Yesu kupitia kwa naomba Mungu kupitia kwa Yesu. Yesu ndiye anapeleka majibu sasa. Yeye ndiye
Na Yesu
Kwani wewe ukiomba Mungu direct yako hawezi kukusikia? Mpaka upitie kwa Yesu.
mpaka lazima maombi ipitie kwa Yesu.
Wapi imeandikwa katika Biblia? Hebu leta hiyo Biblia. Hebu nitolee katika Biblia wapi imeandikwa hivyo? Ati lazima ukiomba upitishie maombi hapo ndio ifike.
andiko gani?
Kwani Mungu hakujui wewe? Anauliza Mungu anakujua?
Mungu ananijua, lakini Yesu amepewa mamlaka yote hapa duniani, kule juu.
Wacha na lakini ya kufanya nini?
Mamlaka tu ya yote, ukiomba kila kitu kulingana na hiyo jina,
Mfundishe usimpatie ugali, mpe maji, maziwa, usimpatie ugali atanyongeka.
kulingana na uwezo wake, kila kitu anajibu.
Wewe nimekuona, wewe wacha tu nikutuende naye pole pole kwa sababu nimekuangalia, nimepima gauge. Kaona hapo nikienda sana hapo nitakuwa nimeenda nje. Nafikiri wewe unampenda Yesu.
Yes. Kabisa.
Unafanyaga vile anafanyaga?
Unaweza kosea lakini unaomba msamaha.
Unamuomba msamaha.
Yes.
Unamuomba nani?
Unaomba Mungu kupitia kwa Yesu.
Oh. Sasa Yesu akikwambia kitu unaweza fanya ama utakataa?
Yesu ni lazima nitafanya.
Utafanya eh?
Yes.
Haya, 3:11 hapo. Sasa twende tu pole pole na wewe. Kwa sababu wewe naona unataka maziwa, wewe hutaki chakula ngumu. Chakula ngumu ni cha watu wazima. Nikikupatia chakula ngumu ugali naona hapo mambo itaharibika. Wacha twende pole pole.
3:11 akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akasemaje? Biblia inanisema nikupe kanzu, unasemaje? Naambia nikupe kanzu. Kama huna, una kanzu wewe?
Mimi sina
Kwa hivyo Biblia inasema nikupe nini?
kanzu.
Uko tayari kuchukua kanzu? Uko tayari ama hapana?
Kanzu gani? Mimi sijaelewa hiyo kanzu.
Kanzu si kwani kanzu ni nguo gani?
Kuna kanzu
Katika hapa tumekaa kanzu ni nguo gani? Hapa tumekaa sisi zote kanzu ni gani? Ni nguo. Tuoneshe kanzu ni nguo gani? Na usijifanye hujui sababu unajua.
ni nguo mrefu yenye natoka juu mpaka chini.
Gani?
Kama yenye umevaa hii.
Kama gani? Hiyo ni kanzu Naambia na Biblia inasema nikupe kama huna kanzu nikupatie nini?
Hiyo ni kanzu eh.
Hebu nimuulize Yesu 7:24 Mathayo. Sikiza Yesu vile anasema. Maneno yake ni mawili. Umesema hata wewe ni mtu wa Yesu.
Yes.
Ah, msikize Yesu.
7:24 inasema Mathayo, Basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mathayo. Ndio. Kwa hivyo ukifuata vile Yesu anasema unakuwa uko na nini?
Utakuwa na akili.
Haya, enda 26.
Na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na ukikataa maneno ya Yesu unakuwa nani?
Mpumbavu.
Kati ya mwenye akili na pumbavu unataka gani?
Akili.
Mwenye akili. Biblia imesema nikupatie nini?
Mwenye anafuata ya maneno yake.
Biblia imeniambia nikupe nini? Kama sina kazi unifanye nini? Nikupe moja, sio? Na ukikubali, utakubali ama umekataa?
Nitachukua.
Unachukua? Ukichukua unafanana na nani?
Na Yesu.
Kwa hivyo ukifanana na mimi, watu wakivaa kama hivi, watu wakikuona mtaani watasema wewe umekuwa nani?
Utafananishwa na Yesu.
Eh?
Utafananishwa? Utafananishwa tu na kama mhubiri yani.
Gani? Nani? Mimi nimevaa kanzu. Naendaga wapi?
Kwa msikiti.
Kwa msikiti. Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Yesu alikuwa hana kanisa.
Alikuwa hana kanisa.
Anahubiria nje.
Hebu tuangalie kwa Biblia kama alikuwa na pahali yake ya kwenda. Nimekwambia nakupeleka tu pole pole tu. Mimi sina shida, pole pole tu. 4:14 kitabu cha Luka.
Oh, inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Tuendelee.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi wewe unajua ni nini?
Sinagogi ni msikiti.
Msikiti. Kumbe unajua ni msikiti eh? Kumbe unaelewa eh? Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Msikiti.
Na wale wanaenda msikitini watu wa dini gani?
Wajaluo. Waislamu.
Watu Wajaluo. Wewe uko dunia hii kweli? Wale wanaenda msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Na Yesu mwenyewe alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo yeye alikuwa dini gani?
Mkristo.
Wakristo wanaenda msikitini?
Alikuwa hapo tu, ilikuwa kwenda tu, si
kwenda tu anaenda kufanya nini kwa msikiti? Kama
alikuwa tu anaenda kuwafunza. Unajua
kuwafunza nani? Kuwafunza nani? Kumbe kwa nini yako kwenda kuwafunza kwa kanisa?
Hao walikuwa kwa Mafarisayo.
Kwani ngoja kidogo. Wakati ya Yesu kanisa iko? Usidanganye watu, sasa ni mchana jua inawaka. Wakati ya Yesu kuna kanisa yoyote duniani wakati Yesu yuko hai?
Iko. Ilikuwa
wapi? Niambie ni gani hiyo?
Ile.
Fanya hivi. Wewe pumzika tu pale. Pumzika tu pale.
Swali yangu la pili.
Sasa swali hata hii ya kwanza uelewi, sijui ni nini mbaya, sijui ni nini mbaya, ni nini mambo inakulemea hivi. Hiyo nyingine ni gani?
Sasa huyu Yesu alizaliwa. Je, Muhammad alizaliwa na nani?
Hata yeye alizaliwa. Muhammad alizaliwa na Amina. Mama yake alikuwa anaitwa Amina. Na baba yake alikuwa anaitwa Abdallah.
Swali la mwisho sasa.
Swali la mwisho. Nimekujibu hiyo? Nimekujibu? Haya, hiyo ya mwisho.
Swali la mwisho ndio hili. Nikienda kwa mganga natoa sadaka.
Kwa mganga. Ukienda kwa mganga unatoa sadaka.
Si ndio? Nikienda kanisani unatoa sadaka. Kwa nini msikiti hawatoi sadaka?
Oh, wewe ukienda kwa mganga unatoa sadaka. Na ukienda kwa kanisa unatoa sadaka. Kumbe wewe ni mtu wa mganga. Kumbe wewe ni mganga kweli.
Kwa nini msikiti hawatoi sadaka?
Unataka kwa mganga? Unataka kwa mganga kufanya nini?
Waganga wanatoa sadaka.
Waganga wanafanyiaga watu nini? Si wao wanafanyia watu uchawi?
Uchawi lakini unatoa.
Ngoja kidogo. Si wewe unaenda kwa mchawi unatoa sadaka?
Wanatoa sadaka.
Wewe unaenda huko kwa mchawi?
Mimi sijawahi enda huko lakini wanatoa.
Ulijuaje wanatoa sadaka na hujai kanyanga huko?
Ninajua, kwani wewe huwezi jua mganga wako anataka pesa.
Wanataka sadaka ili wakufanyie nini?
Kwa hivyo wewe umefanyiwa kazi na mganga.
Kanisani ni sadaka. Kwa nini hawaitishi sadaka kwa nini?
Sisi kwetu tunatoa sadaka, lakini sadaka yetu tunapea maskini. Sawa? Kwetu tunatoa sadaka Waislamu, lakini tunapatia maskini na wale hawajiwezi, wajane, yatima.
Ni ukweli.
Tunafanyaga hivyo. Lakini wewe wacha hiyo tabia kwenda kwa mganga. Hiyo tabia kwenda kwa mchawi waachana naye. Hiyo ni mbaya bwana. Tabia mbaya sana hiyo.
Mganga mimi ndio nataka kuwamaliza sasa.
Atataka kumaliza waganga. Kumbe hata wewe ni mganga mkubwa.
Hapana. Sasa ndio nilikuwa nasema sadaka.
Haya, wewe nenda ukae pale. Wewe mtu wa kutoa. Enda ukae pale fikiria vile utamaliza hawa waganga. Naam. Hali yako? Salama. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki.
Anthony.
Anthony. Nafikiri ulikuwa hapa jana, nilikuona, nilikuwa nimekaa pale. Sasa swali ya leo ambayo kumaliza jana ni gani?
Kuna mahali Korani nasema Muislamu aende kwa choo na maji.
Iko. Iko Korani 5. Chukua Korani 5 6. Tunaweka sauti kwa sababu ya najua pande hii iko speaker, pande hii iko maspika.
Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu mpaka na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio.
Na mkiwa na janaba basi ogeeni, na mkiwa wagonjwa au msafarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Ndio. Unasikia? Pia ukitoka chooni lazima utumie nini?
Maji.
Umeona ama hujaona? Hiyo iko sawa? Iko sawa hiyo? Haya, sawa. Haya, ingine ni gani?
Kwa nini nyinyi Waislamu, ndugu zetu Waislamu, amuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Kweli Waislamu wote hatuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa sababu ya kitu moja. Kwa sababu Mungu katika zile sifa tumeambiwa ndani ya Korani, tunaambiwa hivi, Korani 112 1 mpaka 4.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Sasa kitu ya kwanza ni kwamba Mungu wetu ambaye tunaabudu sisi Waislamu, Korani inatuambia Mungu wetu hazai wala hakuzaliwa. Kwa hivyo hatuwezi kuamini ya kwamba Mungu alimzaa mtoto. Kwa sababu ya nini? Korani 6:103.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ama 101.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Unaona? Mungu tunaambiwa hana mke kabisa, ndio tukaambiwa Mungu hazai. Hazai, na kwa sababu hazai na mke hana, wanaozaa ni wanadamu na wanyama na majini, hao ndio wanazaana. Lakini Mungu mwenyewe hawezi akazaa. Kwa sababu Mungu ndiye amemiliki hivi vitu vyote, akamiliki wanadamu, wanyama, majini, kila kitu. Kwa hivyo Mungu hazai watoto. Hivyo ndivyo Korani inasema. Korani inatuambia tu Isa bin Maryam ambaye ni Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nabii wa Mungu. Ndio Korani inafundisha. Inafundisha hivyo. Na hata katika Biblia kama ni sawa.
Kidogo anisomee Yohana 3:16.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee.
Mwanaye.
Ila wacha isomwe kwanza ndio tukuje hapo sasa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea hapo chini.
Endelea.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Naam.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha hukumiwa.
Unasikia? Asiamini mwana atafanya nini? Asiamini huyo mwana.
Huyu mwana ni nani?
Sababu hapa haijaandikwa hapa Yesu.
Yesu.
Katika hii paragrafu yote mpaka chini hakuna pahali imeandikwa ni Yesu.
Nisoma hapo chini, nisomee Yohana 5:18.
Kwa hivyo lakini kwa hii verse hakuna. Haijasemekana ni maana, haijasemekana.
Umesikia maana nataka nikupeleke mahali
Haya, tuende.
5
18.
5:18 sema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Unasikia? Simama kwanza hapo. Alimuita Mungu nani?
Baba yake.
Umesikia wewe mwenyewe? Basi endelea hapo chini.
Endelea.
Wapi hapo alikuwa anajiita?
5:18 utaanzia hapo kuteremka.
Hao
Endelea, endelea tu.
Endelea hapo.
ni watu wanasema hivyo.
Endelea hapo.
Basi Yesu akajibu akamwambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Na kwa maana yote yatendayo yeye ndiyo ayatendao Mwana vile vile, kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendao mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba wafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana anawahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Umesikia? Umesikia?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Katika haya aya zote umetoa, kuna jina la Yesu limeapia hapo.
Yesu imeambia vizuri sana.
Wapi? Kwa andiko gani?
Somee tena.
Sijaona.
Imesema tu mwana, mwana, mwana. Mwana huyu ni nani? Jina lake ni nani? Kwa sababu ngoja tunaenda pole, tunaenda pole pole, tunaenda pole pole.
Somee kuanzia 5:18.
Ngoja kidogo.
Vizuri.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nauliza hivi. Kwani mwana wana Mungu ako na wana wangapi?
Kuna mwana mmoja tu.
Wa pekee.
Yule alituma duniani.
Ngoja kidogo. Nauliza hivi. Ili tuelewane vizuri. Mungu ako na wana wangapi katika Biblia?
Wana wako hata shetani alikuwa mwana
Huyu mwana ambaye Mungu alikuwa anamzungumzia ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo. Imesema
Na tukiona kuna wana wengine wa Mungu itakuwaje?
wewe nionyeshe mahali wako.
Wana wengine.
Nionyeshe.
Haya, 4:22 Kutoka.
Anaomwambia Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Nao mwambie Farao. Mungu asema hivi. Kumbe kuna mwingine ambaye ndio firstborn ya Mungu. Anaitwa nani?
Israeli.
Israeli unajua ni nani?
Mimi hapa ni mahali nimekupeleka.
Ngoja kidogo, tunaenda tunataka tujue hii mambo ya hii mwana. Huyu ni mwana wa Mungu. Tena huyu ni firstborn ya Mungu. Anaitwa Israeli. Unamwambia Israeli nani?
Israeli. Israeli namjua.
Una nani huyo?
Israeli ni mwana wa Mungu.
Israeli ni Yakobo. Wakati alibadilishwa jina na malaika akaitwa, akaambiwa leo sitakuita, utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Huyo ni mwana wa Mungu. Huyo ni moja na ndio firstborn. Kama yeye kwa kidogo. Kama huyu ndio firstborn, Yesu atakuwa namba ngapi?
Si umesikia vizuri, msomee pale usitoke pale. Nataka tusome pale pale.
Unajua pale haijataja ni
Kwa nini Wakristo huwa wanaamini Yesu Kristo? Nataka amsomee yote kutoka Yohana 5:18 teremka chini kabisa mpaka ajue.
Lakini andiko halijasema kwamba Yesu ni mwana.
Amesema vizuri sana.
haijasema, turudie tena hiyo andiko.
Rudia, rudia. Amesema vizuri sana.
Ilisema Yesu simama.
Ah, sikiza.
Safi.
Akisema simama, asikie. Yohana 5:18.
Inasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa sababu ya kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia,
Simama, simama hapo. Umesikia? Umesikia mwana akisema ni nani?
Aha, twende.
Umemsikia?
Twende.
Endelea.
Amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba nalitenda.
Umesikia?
Huyu mwana Yesu alikuwa anamzungumzia ni nani?
Okay, sasa sawa.
Umekubali hapo? Umekubali hapo?
Huyu mwana ni nani?
Teremka hapo chini tuendelee.
Na kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendao yeye ndiyo ayatendao mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendao mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha.
Tulia.
Umetoa 5 Yohana, ni Yohana 5:11.
Yohana 5 18.
Maneno haya anayetueleza ni nani?
Yesu Kristo.
Maneno haya huyu ameandika hiyo maneno hapa anatueleza ni nani?
Yohana.
Ni Yohana.
Yohana, kumbuka
Ngoja kidogo, taratibu tu. Kumbe maneno ni Yohana anatueleza kuhusu habari za Yesu.
ndio
Sasa mimi namuuliza. Hiyo Yohana tumesoma 5:41.
5:41 Yohana.
Inasemaje?
Mimi siupokee utukufu wangu, mimi siupokee utukufu kwa wanadamu.
Yesu anasema apokee utukufu kwa kina nani?
wanadamu
Na Yohana ndio anasema yeye kuhusu habari ya nani?
ya Yesu.
Na Yesu anasema apokee utukufu wa nani?
Yohana alikuwa karibu sana na Yesu.
Lakini Yesu anasema mimi sipokei utukufu wa kina nani?
Kwa wanadamu.
Kwa hivyo Yohana hafai kwenda kumsifu Yesu kwa sababu Yesu anasema apokee utukufu wa watu gani?
Wanadamu.
Sasa tutafuata ya Yesu ama tutafuata ya Yohana?
Basi nisomee Matendo ya Mitume 9:4.
Haya, tumeacha huko. Haya, tuende Matendo ya Mitume.
Tujue kwa nini Wakristo wanaabudu Yesu.
Haya. Ati mnamwabudu?
Wanaabudu Yesu ambaye ni Mungu.
Wanaabudu Yesu ambaye ni Mungu. Hey, hey.
Nakupeleka polepole leo.
9:4.
Haya.
Wewe tulia.
Akaanguka chini, akasikia sauti kimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Aha.
Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu.
Simama. Huyo mwenye anaongelelewa ni nani? Umejua ni nani?
Huyo ni Paulo anatueleza maneno.
Paulo alikuwa anatesa Wakristo.
Aha.
Na niliambia Salim, Salim wako wapi jana?
Salim wako pale amekaa.
Yesu alitokea akamuuliza, mbona unanitesa?
Huyo si ni Paulo anasema hiyo maneno.
Umesikia jibu?
Amesema hiyo maneno mara ngapi?
Umesikia?
Mbili. Hiyo ni 9:1. Soma 26:9. Maneno hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo tu.
Amesema mara tatu atashuhudia. 22
Uniambie kama inafanana hiyo statement zote mbili. 26
na 2:9. Tusome hapo.
26:9 nafikiri.
Hata hiyo, hata 22:9 ziko tatu.
Soma.
Paulo anaongea vizuri sana.
Oh, inasema na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru,
Aha. Kwanza sikiza hii statement. Waliona nuru wakafanyaje?
lakini hawakuisikia ile sauti. Ile ya kwanza inasema
Kwanza hawakuisikiza hiyo sauti. Na hao wengine wanasema walisikia nuru na wakasikia nini?
sauti, lakini hawakuona mtu.
Sasa ni gani ya kweli hizo statement mbili za Paulo? Ni gani Paulo anasema ongea ukweli na ni gani yake ya uongo?
Paulo ako sawa kabisa.
Hawezi kusema statement mbili, moja inapinga ile ingine. Anasema wale wa kwanza walisikia, waliona nuru na wakasikia sauti. Hii statement ya pili Paulo tena anasema wale walisikia ile nuru lakini hawakuona nini? Hawakusikia sauti. Sasa which one is correct?
Yesu alikuwa anaongea na Paulo peke yake. Hakuwa anaongelesha watu wote. Ndio maana Paulo wakati alianguka chini hapo akaulizwa, mbona unanitesa? Tauni yenye alienda, yenye alikuwa anaenda Damascus. Unaona? Yeye aliongeleshwa wale walikuwa walisikia, waliona nuru, wakasikia sauti lakini hawaoni.
Na wale wengine?
Lakini yeye anaona.
Na wale wengine walisema hawakusikia, hawakuona, hawakusikia sauti.
Sio wao walikuwa wanaongeleshwa.
Huyu maneno anatueleza ni nani? Ni Paulo. Kwanza ana statement mbili tofauti. Huyu Paulo ndio anatueleza hiyo maneno. Huyu Paulo, je, hii maneno anaongea ni ya kweli ama ni ya uongo? Tumuulize Paulo.
Ukweli kabisa.
5:7, 3:7 Warumi.
3:7 Warumi inasema
Hii maneno si ya kweli ya Paulo.
ni porojo hizi.
Porojo, Paulo ni porojo. Sikimsikiza Paulo. Mimi nataka kumsikiza mwenyewe.
Inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali na hukumu kuwa ni mwenye dhambi?
Imefanyaje? Kwa sababu Kumbe Paulo anasema ni yeye ni nani? Ni yeye kwa kinywa chake, kama vile umenitolea andiko. Ni Paulo huyo huyo, the same same Paulo. Anasema yeye ana nini?
Paulo hana uongo hapo.
Rudia andiko.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uongo wangu.
Kwa sababu ya nini? Kumbe Paulo yeye ni nani? Kwa mujibu wa Biblia ni nani?
Siwezi shuhudia ni muongo.
Sasa utakozaje kufuata Biblia na Biblia ndio inasema? Paulo mwenyewe ndio anasemea. Kama ni mimi Kariuki ningesema Paulo ni mrongo, ningeonekana na watu mimi nadanganya. Lakini Paulo anasema kwa sababu ya uongo wangu. Kumbe hii maneno yote ni porojo, ni uongo.
Kweli.
Ni yeye amesema, ni hata sio mimi. Mimi hakuna nimejitoa kabisa.
Eh? Na ukitaka tuendelee mambo ya Paulo hapo utaona maajabu.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho ni itakuwa ya mwalimu itakuwa ya
Tuendelee. Tuendelee tumchambue. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unaonaje tumchambue? Tumchambue.
swali ya mwisho.
Eh?
Tu tucheze na Paulo kidogo hapo.
Lakini mmejua mwana na
Ngoja kidogo. Haya, umeenda kwa Matendo ya Mitume, umetoa andiko la Paulo, na mimi narudi kwa maneno ya mitume na kuuliza Yesu saa hii tukiongea saa hii ako wapi saa hii? Tunaongea hapa.
Yesu ako mbinguni.
Ako mbinguni. Very good. Very nice. Kule mbinguni saa hii yeye ni nani kule? Cheo chake kule mbinguni yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Toka zamani ni mwana wa Mungu.
Unaonaje tuulize Biblia kama hiyo maneno iko sawa, kama iko pande yako sawa, iko pande yangu sawa? Unaonaje tuulize Biblia? Matendo hiyo hiyo tu 7:55. Yeye amesoma 6 na wewe rudi 7.
Inasema kwa kuandika. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu hajaidanganya hata siku moja. Huyu Stefano amejazwa Roho Mtakatifu. Endelea.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Aha. Na Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni. Endelea chini.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, mwana
Akasema nini? Naona. Ndio. Wewe umekosea, mwana wa Mungu. Rudia tena, ni mwana wa Mungu. Mwana, hebu aone mwenyewe, hebu aone, ona tu. Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Amekaa mkono wa kuume wa nani?
wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Hapo si ni sawa? Hapo iko sawa. Unajua ni vizuri kufundishana. Unanifundisha na mimi nakufundisha. At least bali hujui, mimi nakufundisha. Na bali mimi sijui na mimi unanifundisha. Ukinipatia kitu na ukinifundisha mimi nachukua. Na wewe na mimi nikufundisha kitu na wewe unachukua. Hapo tumeelewana mpaka hapo. Paulo sasa kumchambua sana, nikimchambua sana hapa.
Paulo ako sawa.
Nikitaka kumchambua, ukisema tumchambue hapa, kwanza Paulo kwanza hakuwa Mwisraeli. Unajua hakuwa Mwisraeli? Eh? Yes, not, alikuwa ni Mrumi kabisa, tena original.
Sogea mbele kidogo.
Tena anasema mimi ni Mrumi, mimi ni Mrumi wa kuzaliwa damu.
Sogea nyuma.
Yeye si hakuwa Myahudi, alikuwa anajifanya Myahudi. Na alikuwa anajifanya hivyo kwa sababu hata kuna pale alikuwa anasema mimi ni Mwibrania na mimi pia. Katika hebu soma katika Wakorintho wa pili 11 soma 22. Enda wa pili tuone. Sikia mambo ya Paulo. Paulo ni mjanja ule.
11
Enda 22.
22. Inasema mwalimu, wewe ni Ibrania
Aha. Sikia Paulo vile anasema, hao ni Waibrania.
na mimi pia.
Anajiita, yani akienda bahari akuta, kwa mfano amekuja hapa, akuta hapa watu ni Wakikuyu, anasema yeye ni Mkikuyu.
Tuanzie
Akienda kwa, ngoja kidogo, akienda kwa Wajaluo anasema yeye ni Mjaluo. Akienda Tanzania anasema ni Mtanzania. Akienda Uganda anasema yeye ni Mganda. Yeye ndio ilikuwa tabia yake Paulo. Sikia maneno yake.
na nena kwa jinsi ya kujidhili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi.
Sikia na. Aha. Aha. Aha.
Mimi nami ninao ujasiri.
Aha. Ndio.
Wao ni Waibrania na mimi pia.
Wao ni Waibrania, hata mimi ni Mwibrania kama wao. Ehe.
Wao ni Waisraeli na mimi pia.
Hao ni Waisraeli. Ah, na mimi pia ni Mwisraeli. Ehe.
Wao ni Waisraeli wa Ibrahimu na mimi pia.
Hao ni wazao wa Ibrahimu. Na mimi pia.
Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Aha. Atananena nini?
Paulo
Kumbe ni wazimu huyu, tunaongea na mtu ambaye kichwa chake si mzuri.
ako
Ndio hii, ndio imeandikwa hapa. Ndio hii, ndio hii.
mia mafumbo.
Ya, nataka uangalie hii imeandikwa kabisa, nanena kiwazimu. Ni mimi siandika Biblia. Biblia ni yenu, nyinyi ndio mnasomaga. Ndio huyu Paulo mwenyewe.
Wewe ulikuwa Mkristo zamani eh?
Nimekuwa Mkristo tena mzuri sana. Tena mimi nimesoma theology. Kwa hivyo mimi mtu hawezi nidanganya.
Hata sasa
There's no one can cheat me. Nimesoma theology mpaka nikafika mwisho.
sisi Wakristo tunakuanga kama brothers na sisters eh?
Eh? Eh. Eh? Eh.
Paulo akisema yeye ni Muibrania anamaanisha ni kitu wako kitu kimoja na Waibrania katika Mungu.
Eh. Eh. Waibrania ni Waisraeli.
Sasa sikiza, Paulo anasema hivi, anatumia symbols kusema yeye ni Muibrania.
Kwa sababu Paulo alikuwa Mwisraeli. Hakuna pahali imeandikwa anaongea na symbols.
Sikiza kwanza, hata mimi niongee.
Eh. Haya, nimekupa nafasi.
Pale anamaanisha ya kwamba akisema yeye ni Muibrania, ni Muibrania katika Kristo.
Eh. Eh. Mhm.
Sio vile wanachukua, anatumia mafumbo.
Mhm. Mhm.
Akisema yeye ni mtu wa Uganda, anasema mimi ni mtu wa Uganda katika Kristo.
Mhm. Mhm.
Ni nyumba moja ile.
Mhm. Kati ya wewe na mimi na Yesu, nani anajua Paulo zaidi? Kati ya mimi na wewe Na Yesu, nani anajua Paulo zaidi?
Yesu anamjua.
Kwa sababu alikuwa nabii na nabii wanaona mpaka mambo ya baadaye. Sikia vile Yesu alitabiri kuhusu mambo ya Paulo. 12:1 kitabu cha Luka. Alimtabiri zamani Yesu. Alijua. Na yeye Yesu akamtabiri mpaka mambo ya jangwani kule alikuwa anaenda. Akasema mkisikia mtu anasema niko huko jangwani, msikanyange huko. Huyo mtu si mkweli.
12:1.
Inasemaje?
Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianzia kuwaambia wanafunzi wake kwamba jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
Akamwambiaje wanafunzi? Yesu anawaambia wanafunzi wake mujilinde na chacho za Mafarisayo kwa sababu Mafarisayo ni wanafiki. Ni kweli?
Swali hapo. Kuna mahali Paulo ametajwa hapo.
Baba hajatajwa bado, ndio tunaenda. Hapa tumeambiwa Yesu amesema mjilinde na chacho za Mafarisayo kwa sababu Mafarisayo ni wanafiki.
Endelea
Sasa ngoja kidogo, sasa ngoja kidogo. Yesu utabiri yake si lazima itimie. Kwani Yesu anaweza sema kitu itimie? Si mpaka itimie.
Kweli.
Ha, ilitimia wapi? 3:5 wa Filipi.
Nataka hapo kwanza nionyeshe jina Paulo iko.
Hajaandikwa hapa. Nini utabiri? Hii ni utabiri. Mimi naeleza vizuri tu.
Na alitahiriwa siku ya 8.
Naeleza tu, hii ni utabiri. Hapa hajatajwa jina. Na utabiri hautajwi jina ya mtu. Hata Yesu kutabiriwa katika Old Testament hajatajwa jina yake. Ametajwa na ile mji Bethlehem pale anakuja kuzaliwa. Hata Muhammad ametajwa na mji kule anakuja kule nchi ya Arabia. Unaona? Sasa hii ni utabiri tu, umetimia utabiri ukutimia. Sikia?
Anajitaja mwenyewe kwanza. Na alitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la ya Benyamini, Mwebrania wa Ibrania, kwa habari ya kuishika Taurati ni Farisayo.
Wa kabila Kumbe Paulo anasema yeye ni Farisayo. Yeye mwenyewe anasema yeye ni nani?
Hajasema.
Rudia.
Kwa habari ya kuishika Taurati ni Farisayo.
Kumbe anasema Paulo anasema yeye ni Farisayo.
Farisayo.
Na Yesu alisema mjijini na chacho za Mafarisayo kwa sababu Mafarisayo ni wanafiki. Utabiri umeshaingia.
Hapo Paulo ameandikia nani barua? Ameandikia nani barua hapo?
Si tu wa Filipi, sema tu wa Filipi.
Paulo ameandikia Wafilipi barua.
Sasa mnasomaga nyinyi.
Akasema hili barua imeandikwa kwa kina nani? Kwa Wafilipi, si ndio?
Akamwambia Wafarisayo wa Filipi yeye ni nani?
Ngoja kwanza.
Ndio hiyo.
Akawaambia Wafilipi yeye ni nani?
Ni Farisayo. Mwana wa Farisayo, tena mwana.
Shida iko wapi ukijiita Mfarisayo? Sasa hii wewe ni Mkikuyu. Mtu akipita pale aseme Wakikuyu ni wezi, wewe ni mwizi.
Farisayo sio kabila.
Farisayo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nakupeleka vizuri sana. Mimi natoka Ukambani. Mtu akikuja aseme Wakamba ni wachawi, mimi ni mchawi. Ngoja kwanza.
Hatuwezi jua kwa sababu hatujawahi kuwa na wewe, tutajuaje?
Ndio hiyo sasa Paulo hata
Lakini yeye amejiita. Sio sisi, unajua kama ni mimi ningemuita, yeye mwenyewe ndiye amejiita Farisayo. Mwana wa Farisayo. Kwa hivyo tabiri hiyo inafika hapo. Sasa tuache hapo. Haya, twende kwingine, tumalizie ndio nipeane mic.
Swali ya mwisho.
Swali ya mwisho.
Hiyo itaenda kwa Salim akikuja.
Swali ya mwisho. Haya. Salim, unaitwa na Yahya iko? Haya. Kuja basi Yahya.
Naam. Hebu rudia swali yako.
Swali ni hivi, Yesu alisema atarudi. Je, Muhammad atarudi kweli?
Muhammad arudi.
Harudi. Sasa unaona umepotea.
Muhammad arudi. Haya, swali yako. Watu wanasubiri wakusikie.
Ilikuwa ni hiyo ni.
Imekuchekesha wewe, watu wanakuangalia. Muhammad arudi. Swali.
Sasa mtachukuliwa aje kama arudi? Siku za mwisho Yesu anasema atarudi kuja, atarudi, lazima atarudi. Hiyo iliandikwa kwa Biblia, lazima atarudi.
Qur'ani iliandika kabla hata ya Biblia. Kwa sababu ukisema Biblia ilisema, hii Biblia mnasoma haijamaliza hata miaka 60. Qur'ani hii ina karni 1400. Ilisema Nabii Isa ni alama ya kiyama, atarudi, na kazi yake kubwa atarudi kufanya kazi nne. Kazi ya kwanza atarudi kuvunja msalaba. Kazi ya pili atakuja kuua nguruwe. Kazi ya tatu atakuja kuhukumu kwa hukumu ya Qur'ani. Kwa sababu Hadithi iko hapa, naomba hasa unitolee hapa. Unitolee, nifungulie unitolee hapa, itasomwa hapa. Kwa hiyo Yesu anarudi kwa kazi nne. Leo ukimuuliza Mkristo Yesu anarudi kufanya nini? Watakwambia kwanza anarudi kama mwizi. Ukweli uongo?
Anarudi.
Kama mwizi. Mmekosa mfano mwingine wa kutoa?
Atarudi, lazima atarudi.
Anarudi kama mgondi, wa vijana wanasema mgondi.
Atarudi kama hujui.
Ama anarudi kama denge.
Mtu yoyote ajui. Hakuna mwenye anajua siku ya kurudi.
Na nyinyi siku hiyo mtakuwa na mabawa.
Yes.
Mabawa.
Yes.
Mtakuwa katika ubinadamu, mtakuwa na mabawa.
Yes, wale wenye wako maisha mzuri ndio watakuwa mabawa hiyo.
Kwanza kabla sijaenda mbali, hii maneno nasema unayajua paliko?
Iko kwa Biblia.
Nipe andiko.
Andiko ndio nitatafuta lakini
Nitatafuta, unaona? Kwa hiyo hii ni imani bila ushahidi. Kwa hiyo atakuja kufanya kazi ngapi? Kazi nne. Qur'ani inasema kama sijakosea katika sura ya 43 aya 61, wa innahu la ilmun lisaa. Yesu ni alama ya kiyama. Kiyama haitosimama mpaka arudi Isa, Yesu mtoto wa Maryam. Atarudi. Kazi atafanya ya kwanza ni kuvunja msalaba. Ya pili ataua nguruwe. Ya tatu atakuja kuhukumu kwa sheria ya Qur'ani. Nyinyi nyote mnajua Yesu alipewa Injili. Injili ilikuwa haina hukumu wala sheria, kweli uongo?
ukweli.
Ilikuwa ni good news. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kwa hiyo alikuwa anasomea watu habari njema, mpokeeni Mungu. Alikuwa akitembea ndani yao akiwaambia maneno ya kuwa mpokeeni Mungu na mjue kuwa mkae tayari, kuna kidume anakuja nyuma yangu anaitwa Muhammadi, muwe tayari kumpokea Muhammadi. Ati 61. Muwe tayari kumpokea huyu kidume, kwa sababu huyu kidume anakuja na sheria, anakuja na law. Mimi sina law, lakini huyu anakuja na law, anakuja na sheria, muwe tayari.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Nakumbusha aliposema Isa bin Nabii Isa bin Maryam.
Unamjua Isa bin Maryam ni nani?
Simjui.
Au mjui?
Yes.
Aliyezaliwa na Maryam ni nani?
Ni Yesu.
Bikira.
Ni Yesu.
Ni Yesu. Haya.
Kuambia Mayahudi,
Aliyetumwa kwa Mayahudi ni nani?
Ni Yesu.
Yesu anaongea na kila nani?
Anaongea na Wayahudi.
Wayahudi. Malizia.
Enyi wana wa Israeli,
Anawaambia enyi wana
Waisraeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia baada nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Naam. Anawatolea habari, anawaambia kwanza nimekuja kusadikisha iliyokuwa katika Taurati, sawa?
Ni sawa.
Wewe unakumbuka sehemu nyingi katika maandiko, katika Luka, Mathayo, Yohana, Yesu anawaambia na wahukumu katika hukumu ya Musa, sawa?
Ni sawa.
Anahukumu katika hukumu ya Musa, alikuwa anasadikisha iliyo katika kitabu cha Musa, Taurati, na anawaambia kuna mtume, na wabashiria kuna mtume atakuja anaitwa nani?
Nisadikisha aliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Yesu anawaambia na wabashiria mtume atakayekuja nyuma yangu anaitwa nani?
Hiyo haijaandikwa.
Sinakwambia mpaka huyu itafika wakati atakuwa haongei sasa. Alianza hapa akichekacheka maneno hii ya Mwenyezi Mungu. Yesu anawaambia atakuja nyuma yangu mtume anaitwa nani?
Hiyo ni Korani, anasema si Biblia ni
Tutaenda kwa Biblia. Nasema hivi, anawaambia mtume anakuja nyuma yangu anaitwa nani?
andikwa hiyo Korani ni ya Muhammad, lakini si Biblia.
Sawa. Ati Qur'ani ni ya?
Hii ni storybook, si Biblia.
Qur'ani ni storybook.
Ni storybook kuelezea tu vitu. Hii sio Biblia.
Ni storybook inaelezea vitu tu. Sio Biblia.
Biblia yenyewe ndiyo Biblia sasa. Hiyo ndio original sasa kutoka mbinguni.
Hebu nisomee 3:45 katika hii storybook hii.
3:45. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ujue akikubali yale maandiko yameandikwa hapo itakuwa hii ni maneno ya Mungu. Na akikataa itakuwa ni storybook.
Kumbukeni waliposema malaika, Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake lako kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. Aha. Naam. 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 Hii unasema storybook inasema malaika walimwendea Mariam wakamwambia utazaa mtoto bila mwanaume.
Mwanaume. Eh.
Maneno ya kweli?
Hiyo ni ukweli.
Malizia.
Storybook pia nakuanga na ukweli, ukweli kidogo, lakini ni
Malizia, malizia. Malizia.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake lako kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Eh. Ni ukweli?
ukweli, ukweli.
Hebu jibu basi kwa sauti.
Ukweli.
Ni ukweli?
Eh.
Ni kweli, ni kweli. Kwa sauti ya kinyonge ya mbali. Unajua katika wanadamu kuna wanadamu kama hawa, na ukimchukulia kwa maneno yake ukakasirika ama ukamhukumu itakuwa ni kosa, kwa sababu tumekuja duniani kufahamishana. Nafikiria katika kufahamishana mtu anafahamu. Tunarudi katika swali yako ya mwanzo, unanipata?
Yes. Yes.
Kwa hiyo tayari Qur'ani ilikuwa ishatabiri, ishaeleza kabla ya kukuja Biblia, kwa sababu kila mwaka mna New Testament, New Testament, New Version. Qur'ani ilikuwa ishasema Yesu atakuja na hata sehemu atakayoshukia na wakati atakayekuja. Atakuja mida ya saa 10 10:30, ataswali swala ya asubuhi katika tempo iliyojengwa na Solomon, msikiti ambayo kwamba mpaka saa hii Waislamu wanaswali ndani.
Eh, yes.
Atafika pale ataswalishwa na mtu anaitwa Mahdi. Hii yote ni imani ambayo kwamba tulifundishwa. Na baada ya salatul fajiri atatoka kuuliza kwa wapi yule Antichrist, kwa sababu kuna Antichrist atakuwa anatembea akijiita Mungu, anaitwa Masihi Dajjal, nyinyi mnamuita Antichrist. Kwa hiyo kazi yake kubwa atakuja kufanya kazi nne: kuvunja msalaba. Wanaosubiri Yesu anakuja kuvunja msalaba, kuua nguruwe, kuhukumu kwa sheria ya Qur'an, kwa sababu yeye hana kitabu yenye sheria. Na nipata. Na ya tatu atakuja kumuua huyu Antichrist. Una swali nyingine?
Niko nayo. Swali ni hili. Kwa nini nikiwa na Biblia ama Korani, nikipea mtu Biblia hatasoma, lakini nikipea Korani mtu ataisoma?
Kijana huyu kijana ana maswali mazuri.
Nini?
Nakwambia yani anasema hivi.
Kwa nini mtu hawezi soma Biblia, atasoma Korani sana?
Anasema ukimpatia mtu zawadi kwa mfano, ukampa Biblia hawezi soma. Lakini huyu mtu ukimpa Qur'ani atasoma. Anauliza kwa nini, sio?
Kwa nini?
Kwa sababu mbili mbili Qur'ani. Anasema ukimpa mtu Qur'ani haraka haraka anasoma, ataenda afungue asome, lakini ukimpa Biblia anaenda kuweka kwa shelf.
Yes.
Mbili mbili Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Hiki ni kitabu, hebu inua juu waone. Hii ni kitabu.
kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ni uongovu. Kwa hiyo Qur'ani kitu ya kwanza wanaisoma kwa sababu haina doubt. Haina visa vya palikuwa pakawa ama visa vya nuasi ama shaka shaka, hauwezi pata. Ukisoma ukipata doubt hujasoma vizuri wewe. Yaani ukipewa Qur'ani maneno yake yote ya sawa. Utapata pale mle mle unapatiwa kisa ya Musa. Hawa Wakristo wote hapa ukiwauliza unamwamini Yesu, kama wewe unamwamini Yesu, unamwamini kama Mungu kama mwana, yote
Ye ndio. Kama Mungu, yes, Yesu ni Mungu, yote ni mwana.
yote yote sawa. Huyu Yesu unamjua?
Nilimsoma wa Biblia namjua, lakini sijamuona.
Sasa upande wake wa kibinadamu huyu Yesu, huyu mtoto wa Mariam. Kwanza kabla sijatoka kwa swali, nitarudi katika swali. Huyu Yesu mtoto wa Mariam alizaliwa na wanadamu, sawa?
Ni sawa.
Upande wake wa mama.
Alizaliwa na mama.
Mama yake baba yake anaitwa nani? Mama, yani babu yake Yesu upande wa mama.
Alikuwa anaitwa Mariam.
Babu yake upande wa mama,
Babu.
Babu tena anaitwa Miriam.
Oh, yeye alizaliwa kwa kabila ya Yuda. Yesu alizaliwa kwa kabila, kulikuwa na kabila 12, lakini alizaliwa kwa kabila ya Yuda mwenye alimsaliti tena.
Hujanielewa bado. Nasema hivi, hata sijaenda huko, ndakupa huko wote. Nasema hivi. Nasema hivi. Yaani najaribu kuweka sawa tu. Huyu Yesu upande wake wa kibinadamu, upande wake wa mama, babu yake anaitwa nani aliyemzaa Mariam?
Yesu sijajua.
Haujui na utajua. Kwa sababu hii kitabu haijawaandikia kila kitu, lakini hii kitabu ambayo kwamba haina shaka, hebu inua juu waone. Hii kitabu ambayo kwamba haina shaka ilieleza mpaka babu yake upande wa mama. Babu yake upande wa mama, sura ya 3 aya 35. Ndio ujue haina shaka. Yaani huwezi tu elezwa Yesu ni mwana, Yesu ni Mungu, Yesu ni mtume. Haya, ukiulizwa huyu alizaliwa na Mariam, Mariam baba yake nani? Roho Mtakatifu anasema usiulize maswali. Kwa sababu wakati wowote ukiulizwa maswali, yani mambo imani ambayo kwamba ni ya kuungaunga. Kwa hiyo narudi pale pale kwa swali, ukipewa Qur'ani lazima usome. Ukimsoma huyu Yesu alizaliwa na Mariam, Mariam babake ndio huyu. Soma Qur'an.
babu yake.
Babu yake, naam.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Kumbukeni aliposema mke wa Imran, baba yake Mariam, katika kumuomba Mola wake,
Baba yake Mariam. Huyu Imrani ndio babu yake Yesu.
ambaye ndiye babake Mariam.
Ndio babake Mariam. Na aliona miujiza mingi sana hata kabla ya yani Mariamu aliona miujiza mingi kuliko mwanae. Huyu ndio babu yake. Kwa hiyo narudi pale pale, Qur'ani haina shaka. Na sitaki kuingia katika Biblia nikwambie ina shaka mengi, nikutolee hii nikutolee hii. Hatuko hapa kukashifu Biblia. Tuko hapa kufunza na kufikisha haki. Unanipata? Una swali nyingine? Unaelewa sasa? Kwa hiyo leo ukienda nyumbani, acha niweke vizuri na Sheikh Ali ana babu wa Mungu anaitwa nani?
Elohim.
Imran, sawa?
Yeah, yes, Imran.
Kwa hiyo ukiulizwa babu ya Mungu wako nasema anaitwa nani?
Imran.
Imran. Hebu kwa sauti basi.
Sahau, usisahau.
Imran.
Imran. Basi anavyotamka inanoga ati Imran. Na atia mpaka na shada. Na hata haoni hata kusita sita, basi asiti. Hasiti, anaenda mzima mzima. Ameingia moja kwa moja. Eti babu yake anaitwa Imran. Allahumma hadihim fa innahum la ya'lamun. Una swali nyingine? Nimwachie Sheikh Salim.
Yeah, swali lingine ni hili. Sisi tukikufa tunafufuka. Tunaamini tutafufuka. Sasa Waislamu wakikufa watafufuka kweli?
Haya. Hebu kwanza Wakristo kidogo mumuelewe na msimcheke. Anasema wao Wakristo wakikufa watafufuka. Ninyi Waislamu mkifuka ninyi Waislamu mkikufa, kwanza kabla ya Uislamu na Ukristo na Budha na Hare Rama, Hare Krishna, sote ni wanadamu.
Wanadamu
Asili ya mwanadamu Mungu anasema katika udongo tumekuumbeni na katika udongo mtafanya nini?
mtarudi
Kwa hiyo madamu umeumbwa na udongo, mwisho wako utarudi wapi?
udongo.
Hii hata haihitaji andiko. Hoja ni kuwa ukifufuliwa unaenda wapi? Baada ya kufufuliwa kuna hukumu. Kukufa sote hapa, uwe Hare Rama, Hare Krishna, kuna wale wanachoma. Kuna wale wanachoma, uchome, uteketee kwa ndege, ukufe kifo cha kawaida, sote kwa udongo tunarudi.
Ndio
Na tutafufuliwa sote. Hiyo haina imani. Tena kufa haijui Muislamu, Mkristo, nani nani, sote tutakufa. Na kukufa baada ya kukufa kuna siku Mungu atatufufua. Hiyo umezikwa ama ulikufa mzoga wako ukakuliwa na mbwa, utafufuliwa. Uwe umeteketea katika anga hujaonekana mwili wako jivu tu, utafufuliwa. Mungu anaweza, sawa eh?
anaweza.
Tutafufuliwa. Hiyo haihitaji hata andiko. Sasa baada ya kufufuliwa ndio kuna hukumu, unanipata?
Ndio.
Hapa ndio kuna kusaga meno na kuna wale wataenda peponi. Nimalizie na andiko moja alafu niketi chini. Danieli 12:1. Hapa ndio kuna hoja. Ukifufuliwa, baada ya kufufuliwa, hawa Waislamu wanakwenda kukunywa supu peponi na Wakristo wataanza sasa. Yesu mbona anaturuka? Yesu mwenyewe atasimama aseme, bala mliniita Mungu. Mwenyezi Mungu atamuuliza, wewe Yesu ndio uliwaambia wakuite Mungu? Anasema ya Rabbi, hao waliniita tu kwa kiherehere yao.
Waulize wao, hapo ndio kuna kusaga meno. Karibu kaka, karibu. Alafu anaonekana ni jasiri kama Paulo. Karibu, jasiri sana, karibu, ni jasiri. Na unajua hawa ni karibu hapa kakangu, karibu na wewe pia karibu. Naam, nisomee tu Danieli 12:1 alafu
Sema wakati huo Mikaeli atasimama.
Insha. Wakati huo baada ya kufufuliwa, kwa sababu hoja ya kaka, swali ya kwanza sikuja kujibu kwa andiko, kwa sababu ningetoa andiko hata ningekuwa nimekosea andiko heshima. Kufa haihitaji imani na kufufuka haihitaji imani. Kufa utakufa, uwe na imani usiwe na imani, na kufufuliwa utafufuliwa. Hata baada ya kufufuliwa ndio kuna maswali.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Naam. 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 Wakati huo utakuwa na wakati wa taabu.
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo huo.
Naam. Naam. Naam.
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
Naam. Na wakati huo watu wako wataokolewa.
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
Naam. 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 Wengine wapate uzima wa milele kama Waislamu watakwenda kukunywa supu peponi huko,
wengine wa aibu na kudharauliwa milele.
na wengine ambao kwamba walimwabudu Yesu hapa katika ardhi, kuna aibu hiyo siku.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga.
Nawe unanipata?
Ninakupata.
Kwa hiyo fanya hala hala bana, umpokee, urudi upokee haki, upokee Qur'ani ambayo kwamba haina nini?
Haina shaka.
Haina shaka. Sasa hii naona umepoa, umetulia. Ulianza kusema ni storybook, lakini umejua haina nini? Alafu kaka mzuri anasema ukimpa tu mtu anapokea anaenda kusoma, lakini ukimpa mwingine anabwaga. Tulia pale. Tutazungumza hiyo kwa nini wanabwaga, kwa nini? Alafu tutapiga kampeni waisome.
Swali la mwisho sasa.
Karibu kakaangu.
Swali la mwisho sasa.
Utauliza kidogo.
La mwisho ni hili. Yesu alikuja kuokoa. Kwa mfano vile alikuwa hapa, alifufua Lazaro, akaponya watu wengi, akaponya wenye walikuwa hawaoni. Na Muhammad alipona nini?
Subiri kwanza. Yesu alikuja kufanya nini?
Kuponya, kusave, kuokoa.
Kuokoa. Andiko. Ndio tunasema maelezo bila uthibitisho wa andiko.
Ziko kwa Biblia lakini
Usiponipa nakupa. Nikupatie.
Sijajua mzuri.
Nikupatie.
Sijajua mzuri andiko.
Nikukope. Nikukopeshe.
Sawa.
19:26 kitabu cha Mathayo.
Hata
Eti Yesu alikuja kuokoa. Hizi ni imani mnahubiriwa wakati pasta amepandisha mori, Yesu mwana we, Yesu alikuja kuokoa. Mpokee Yesu upate uponyaji. Haleluya. Hapo lazima jazba, alafu kuna maneno ya kukurupuka tu, kurupuka tu. Na mwezi msikitini ukikuja uanze kuambia Muhammad anaokoa, anaambia Sheikh tulia, andiko. Hautoki kwa mimbari.
ukicheza utapigwa bako.
Hata bakoro unapigwa, jasho nyembamba inakutoka, unaambiwa toa andiko ustadhi. Tupatie aya katika Qur'ani ama hadithi. Imani yetu inaenda kwa uthibitisho. Naam, anasema Yesu amekuja kuokoa, sikia?
Yes.
Tuanzie 23.
Naam.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Hii ni mfano Yesu anapeana. Naam.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi waliokuwa na Yesu, sawa eh? Walimuuliza Yesu ni nani awezaye?
Kuokoka.
Bimaana wanataka kumjua, sawa?
Ni sawa.
Na wewe pia wanataka kujua.
Sawa, yes.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo,
Haiwezekani.
kwa mwanadamu hilo la kuokoka.
Haliwezekani.
Kwa hiyo binadamu kuokoka ama kuokolewa hali.
Haiwezekani.
Unaamini maneno ya Yesu?
But naamini Yesu.
Unaamini Yesu?
Yes.
Anawaambia kwa wanadamu kuokolewa, jambo hilo la kuokoka na kuokolewa alifanya nini?
Haliwezekani.
Kwa hiyo uondoke ukijua leo hakuna nini? Hakuna uokovu, ni ufanye ibada kwa sababu eti muabudu Mungu kwa wiki mara moja, na ni kumuomba sio kumwabudu. Alafu Muislamu anaswali alfajiri saa 11, aswali saa 7, saa 10, wewe unaenda tu nimeokolewa, nimeokoka, alafu uende peponi. Lazima umwabudu Mungu, na ndio Qur'ani inasema hivi, sura ya pili aya 21, lazima umwabudu Mungu mpaka mwisho, mpaka mwisho. Pale sasa utakapoingia kaburini, wewe ndio utapewa bishara kama uliokoka kwa ibada yako ama utasaga meno, utalaumu, sawa eh? Huko ndio utajua. Lakini eti hapa duniani mimi ni mweupe, mimi nimempokea Yesu, mimi sina dhambi. Biblia yenyewe inakwambia hakuna binadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke hana dhambi, wala hakuna kitu chini ya jua ambayo kwamba hakina dhambi. Sote tuna dhambi. Hakuna. Ndio Yesu anawaambia kuokolewa, hilo la kuokolewa kwa mwanadamu haliwezekani. Soma andiko alafu tuchukue swali nyingine.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi
Naam. Naam. Mwabuduni Mola wenu ambaye kwamba amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ukimwabudu Mungu mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu atakupa uokovu ile siku ambayo kwamba tunasema, tumesoma andiko katika Danieli 12:1, ukifufuliwa pale kuna wale watakaookolewa hiyo siku. Baada ya kufufuliwa kuna wale watakaookolewa hiyo siku, ndio siku kuna uokovu. Leo hakuna uokovu, na anayeokoa peke yake ni Mungu. Hakuna nabii yote ambaye kwamba anaweza kukuokoa wewe. Nimeeleweka?
Hii swali mimi sijaelewa. Niliuliza Yesu vile alikuja aliweza kuokoa kuponya wenye walikuwa na mapepo, akatoa mapepo, alafu viwete walipona, vipofu waliona, alafu aliweza kuponya watu.
Kwanza nitakujibu hii ya miujiza, nitakujibu hii ya miujiza.
Muhammad aliweza kuponya kweli.
Kuokolewa, umeelewa kwanza?
Yes.
Yesu anawaambia haliwezekani.
Hiyo ilikuwa inaendelea Biblia, haiwezekani, lakini aliwaambia hiyo maneno alikuwa anaendelea Biblia aliachia tu
Haya, nipatie, tuendelee wapi? Tuendelee wapi? Tuendelee wapi? Wapi huko? Wapi huko tuendelee?
aliachia tu kwa fasi katika, lakini solution alitoa.
Wapi huko? Wapi huko? Sasa kaka, nafikiria kuna kitu kimoja inamsumbua.
Solution iliendelea, aliendelea
Kuna kitu kimoja inamsumbua. Yesu kweli yeye anaona hii maneno ya kuwa Yesu alikuwa anaponya, anafufua, sisi hatujui. Qur'ani inatuambia Yesu alikuwa na kwanza Qur'ani inakwambia alikuwa anafufua kwa uwezo wa Mungu. Alikuwa anakuja kaburini anakuambia simama, kwa uwezo wa Allah unasimama. Kwa hiyo hii miujiza yote Yesu alikuwa anafanya, alikuwa hafanyi mpaka muombe nani?
Mungu.
11:39 kama imepotea sijui. Kitabu cha Yohana. Muda mrefu, kitabu cha Yohana 11 40 41. Kaka njoo. Njoo usiende. Njoo tu, wacha nimalize kipengele kidogo tu.
Ngapi mwalimu? 11.
Kitabu cha Yohana 11:39 pale akimfufua Lazaro.
Tuanzie 38.
38
Inasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu.
Hapa Yesu ako kwenye harakati ya kumfufua Lazaro.
Lazaro.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Akasema liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule alifariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema,
Yesu akainua macho yake.
Juu akasema
Anatafuta nini? Ananyanyua macho yake juu, anatafuta nini?
anatafuta nguvu, power kwa Mungu
Anatafuta pawa kwa nani? Kumbe Yesu alikuwa hana pawa mpaka apewe pawa na nani?
na Mungu.
Sasa njoo kaka.
Sasa
Kidogo tu tumalizia. Malizia andiko aelewe.
sasa Muhammad aliokoa Waislamu aje wapi?
Wacha malizia andiko tu. Wacha tutamaliza. Malizia andiko. Kwa huyu haelewi kitu kimoja.
naendelea kusema,
Yesu aliokoa, aliweza kuwaokoa.
Malizia, malizia.
Muhammad
ninaendelea kusema, nami nalijua ya kuwa wewe.
Naam.
Wakainua macho akasema, Baba, Nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Naam.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikiza siku zote.
Naam.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliye nituma.
Naam. Kwa hiyo Yesu hana power mpaka aombe nani?
Mungu
Hata Muhammad alikuwa akitaka kufanya kitu.
aliponya Waislamu, aliweza kuwaponya kweli?
Angalia, subiri. Wengi sana, wengi. Wengi, wengi.
Hakuna wapi Korani nasema Muhammad ameponya, amefufua, alafu aje asome tuone.
Wengi sana. Wengi. Nikupatie. Subiri, subiri, nikikupatia utasilimu. Nikikupatia tena nakupatia sita, sio moja.
Si ndio? Hii ni Biblia ndio inaonyesha hii.
Asubiri, nikikupatia andiko utasilimu.
Tupe andiko tuone kama alikuwa yeye akiponya.
Utasilimu. Utasilimu, anataka kunipima. Analetea para, tulia pale. Njoo. Huyu ako na zile tunaita para. Mambo.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Linus.
Linus.
Yes.
Karibu sana. Hii ni mkutano wa amani, ni mkutano wa kufunzana. Tumekuja hapa kuelezana na kuelimishana. Una swali?
Nina swali. Mimi nataka nijue kwa nini nyinyi Waislamu mnaongea kuhusu Yesu mwenyewe kama nabii walikuwa wengi sana. Nyinyi mko kwa Yesu. Si mtutofautishe Yesu na Muhammad. Ni nani alitumwa na Mungu kuja afanye kazi?
Wote walitumwa na Mungu. Na kwa nini tunamzungumzia Yesu zaidi ya Muhammad?
Sasa kama walitumwa na Mungu, kati ya Muhammad na Yesu nani wa kwanza?
Yesu.
Yesu, si ndio? Na nyinyi mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu ama nabii?
Tunaamini ni nabii.
Nabii.
Nabii ana cheo mbili tu, ni nabii na mtume.
Ile kitabu umetoka kusoma saizi unasema Yesu ndiye afufue Lazaro. Alisema Baba, si ndio? Uliyenituma, si ndio? Baba yake kumaanishe mwana wa Mungu, si ndio?
Nani?
Yesu.
Labda uiweke, hebu iweke. Hajasema baba yangu mimi ni mwanao, mimi mwanao hapo umenizaa, mfufue Lazaro. Haijasema hivyo.
Yeah, alisema aje? Ha?
Alinyanyua akamwambia baba, najua unanisikia na kila siku unanisikia, na kwa sababu ya hawa watu nisipo huyu Lazaro asipofufuka wala dimanda afufuke, asipofufuka wote niamini. Mungu akamsikia kama vile alimsikia Muhammad. Muhammad alipasua mwezi ukapasuka, unanipata?
Alipasua.
Giza ikaingia Qur'ani.
Hiyo ni mjiza ya kwanza yake.
Amefanya miujiza, hakuna nabii amefanya hiyo. Hiyo hakuna. Wala hakuna ule atakaribia kufanya hiyo, ilikuwa ni kubwa. Hiyo alipewa kwa sababu ya uzito wake. Alafu Musa pia alipasua bahari wakati anakaribiwa na Firauni, unanipata?
Aha.
Hizi zilikuwa miujiza midogo, alafu yeye akapewa ile babu kubwa. We hii nyingine hii tena mchana, unanipata? Musa pia akamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu naona Firauni anakuja kutuangamiza. Manabii wengi walifanya miujiza, wala sio mmoja, wengi walifanya miujiza.
Na walikufa, si ndio?
Nani?
Hao wote, lakini Yesu alienda mbinguni.
Sio wote, sio wote. Kuna mmoja mpaka sasa anaishi,
Tunajua hivyo. Sawa, yo, najua Enoko, najua Elia, sawa.
anaitwa, unamjua Enoko? Wote wako.
Lakini Muhammad alikufa, si ndio?
Nani? Wewe uko na shida na Muhammad.
Na mimi nauliza, Muhammad alikufa, si ndio?
Sasa subiri. Alikufa na akazikwa.
Anangoja ufufuo, si ndio?
Sasa subiri. Wewe.
Ah, wewe jibu swali.
Subiri, haya sasa subiri. Najibu. Subiri najibu. Unasema Muhammad alikufa
Anangoja kufufuliwa pia, si ndio?
atafufuliwa, sio?
Eh.
Na wewe ni mfuasi wa nani?
Mimi mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu. Na wewe itafika siku utafanya nini?
Nitakufa bado.
Kama nani?
Eh?
Kama nani?
Kama mwanadamu.
Huyo Muhammad afanya nini?
Tutakufa kama Muhammad.
Utakufa kama Muhammad, alafu ufufuliwe kama nani?
Eh. Mtu wa kufufua sasa ndio mimi nataka nijue sasa.
Kwa nini usiishi kama nabii wako, uishi bila kufa?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ah, subiri. Umerudi tena kwa maana.
Yeye
Angalia sasa. Angalia wewe, hawa Wakristo wote nyinyi wafuasi wa Muhammad mnasubiri kukufa na mkufe kama Muhammad na mfufuliwe.
nakwambia.
Ukisema watu wameishi, kuna huyu kidume.
Wewe.
Angalia. Unajua hoja moja nataka niimalize kabisa. Niulize, nimalize hii swali kabisa. Huyu anasema Yesu mpaka sasa hivi yuko hai, ndio?
Yeah.
Na Muhammad alikufa. Ina maana Muhammad hana nguvu kama nani?
Kama Yesu.
Sasa ina maana mtu kuishi mpaka mwisho ndio ako na nguvu.
Sasa nyinyi Waislamu mnamfuata mtu mnajua amekufa. Kwa nini?
Subiri kidogo sasa, swali. Nakuuliza swali ndogo tu. Unamjua Ibilisi, Shetani, Satan?
Namsikia mimi simjui.
Ako ama hayuko?
Namsikia ako kwa sababu
Na huyu atashuhudia Yesu. Yesu atakuja aoe akufe, shetani bado amekauka tu. Hafi mtu. Sasa ina maana shetani ako na nguvu kuliko manabii wote kwa sababu ataishi mpaka mwisho.
Mimi naongea mambo ya Muhammad, wewe unaenda.
Alafu kuna wengi tu, kuna angalia, unajua nini?
Wewe
Kuna hoja moja. Kuna manabii wengi walikuwa wamemshinda karama, wamemshinda nguvu Yesu, kama Ibrahimu, Musa, wote walikuwa wamemshinda Yesu. Ibrahimu alikuwa na miujiza na karama kumshinda Yesu, na alikuwa na utukufu na cheo mbele ya Mungu kumshinda Yesu. Musa ako na karama na utukufu kumshinda Yesu.
Wewe
Lakini Wakristo wamegandamia kwa Yesu. Yesu katika manabii wale watano hamfikii Ibrahimu. Kama ni kuishi, kuna huyu kidume katika Biblia, nataka uniambie. Hebu nifungulie kitabu cha Waebrania 7:7-1. Kuna huyu ataishi.
7:1.
Na unaniambia?
wewe.
Hebu soma hiyo andiko.
Inasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa kirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki,
Huyu Melkizedeki, tafsiri ya kwanza jina yake
ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
sana.
Maana yake mfalme wa amani.
Naam.
Hana baba, hana mama,
Hana baba. Kwanza mnasema eti oh, Yesu akona Yesu ni mwana huyu, sasa hana baba na hana mama,
hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
hana wazazi. Yesu hata at least alikuwa na Mariamu amezaliwa. Huyu kwanza hajazaliwa na hana mwanzo na hana mwisho.
wala mwisho wa uhai wake,
Na hana mwisho wa uhai wake. Huyu tutamuita nani?
bali imefananishwa na mwana.
Kama ni kufananisha fananisha. Alafu kaka amerudi anasema kuna pahala nimemvumilia tu aongee, kwa sababu kuna pahala nimemvumilia tu aongee, anasema jamaa, Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu Muhammad ambaye kwamba alikuwa sio mwana wa Mungu, nyinyi mnamfuata, mnaacha huyu ambaye kwamba ni mwana wa Mungu. Swali moja nataka nikuulize hapo hapo. Anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Na unaamini
Naamini hivyo.
Mungu anazaa?
Yesu alifanyika mwili kwa binadamu.
Sijauliza kama alifanyika ama hajafanyika.
Sio Yesu.
Mungu anazaa?
Yesu mwenyewe alikuwa na Mungu mbinguni.
Sijauliza Yesu, nauliza Mungu anazaa.
Yesu alizaliwa kwa mwili ili kuthibitisha.
Sijauliza hiyo, nitakuja huko kwa mwili. Mungu anazaa?
Sasa wewe utaniuliza aje mambo ya Mungu? Mungu hana bibi bwana.
Mungu hazai.
Hazai.
Aya, nipe andiko Yesu mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu. Ngoja. Yesu.
Ameanza homework mapema. Unajua wakati anakuja pale ananiambia na haya, kaka, karibu karibu tu, karibu. Alafu Salim simama. Simama, simama, simama.
Wacha tu nataka kuuliza tu hapo hiyo.
Haya, haya uliza.
Nilikuwa nauliza hivi, wakati Biblia katika Yohana 3:16 inasema, "For so God loved the world that he gave out his only begotten son, his only begotten son, mtoto wake wa pekee. For so God loved the world that he gave out his only begotten son, that whoever believes in him may not perish but have eternal life." Wakati Mungu anasema for so God loved the world that he gave out his only, only begotten son, huyu mtoto wake wa pekee, si ni kumaanisha Yesu ni mtoto wa Mungu?
Haleluya, njoo, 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 haya huyo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Amefanya kama ile ya kuwasha tairi kwa maandamano alafu unarushia polisi alafu unaepa. Njoo. Njoo, njoo, njoo tumalize, njoo tumalize, njoo tumalize. Maneno mazuri. Njoo, njoo. Huyu anafanya homework, njoo. Wewe umemtolea andiko. Unajua umemsaidia, njoo. Njoo. Njoo tumalize, njoo tumalize. Unajua kuna wale wanawasha tairi alafu wanatumia polisi alafu wanakimbia mbele ya polisi. Unasema hiyo andiko umetoa ndio uthibitisho. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda
Ulimwengu.
Hii ni reporting speech. Yohana anaripoti, sawa?
Naam.
Anaripoti kuwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa
mwana wake wa pekee.
Asante. Huyu Yohana anaripoti, anasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana, sawa?
Yes, na niulize kwa hapo
kidogo. Yohana anaripoti.
Yohana, hii ni maneno
anatueleza maneno ya Yohana. Unamjua Yohana, sio?
Yohana.
Kitabu cha Matendo 4:21 kama sijakosa. Hebu isome.
4:21. 3:14 au?
Huyu jamaa anauliza swali.
Unajua ametoa reporting speech. Ametoa reporting speech na akashangilia mwenyewe. Malizi hiyo andiko linasema kwa maana jinsi hii, sawa eh? Alafu kaka mzuri tu na ni msomi. Huyu Yohana msikilize.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu.
Kwanza huyu Yohana, kuna Yohana wawili. Kuna Yohana nabii wa Mungu Yahya aliuliwa katika gereza hata hakuonana na Yesu. Kuna huyu Yahya ambaye kwamba alimtabiri Yesu, kuna huyo nabii wa Mungu, na kuna huyu Yohana wa pili mwandishi wa vitabu ambaye kwamba ameandika Gospel according to John. Huyu Yohana mwandishi anasema kwa maana jinsi hii, for so God
loved the world.
Na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu.
Huyu Yohana mwandishi alikuwa hana elimu, na walikuwa pamoja
wasio na maarifa, na walikuwa wakastaajabu na wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Unanipata?
Naam, lakini nauliza swali.
Sasa naomba kidogo kidogo tu tuache hiyo reporting speech kihang hivyo ya huyu mtu ambaye kwamba hana elimu na hana maarifa na alikuwa na Yesu. Nipe direct speech. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu hapa hapa unanibatiza na vumbi.
au Mungu
Hakuna maji, utanibatiza na vumbi.
Wakati katika hiyo kitabu cha Yohana 15 ukisoma hiyo kifungu yote, wakati Yesu anasema I am the true vine and my father. Si huyo ni Mungu anasema I am the true vine and my father is the gardener. Ni kumaanisha nini? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Si ni kusema Mungu ni yeye baba yangu. Nisomee hiyo kifungu.
Kwa hiyo tunaposema baba, subiri, tulia hapa. Tulia hapa, alafu na mwingine pia. Unaposikia baba katika Isaia ishatafsiriwa vizuri. Unaposikia baba jina yote ama katika Kiarabu Rabbi. Huyu ameitwa Rabbi kwa sababu ya kutufinyanga finyanga, ametuumba katika udongo, ametufinyanga finyanga. Unanipata? Finyanga finyanga katika Kiarabu tunamuita Rabbil Alamina, ni mlezi wa ulimwengu mzima, sawa eh? Haimaanishi eti anazama alikuwa na mke ama ana mwana. Unanipata? Ndio ule mwalimu wa kwanza alikutangulia kukutolea. Hata malaika wa kwanza waliitwa wana wa Mungu, akakutolea Yakobo aliitwa mwana wa Mungu wa kwanza, alikutolea andiko nyingi mwalimu pale. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni sifa tu, unanipata? Hakuna direct speech. Yesu hajawahi kuzungumza maneno haya kusema mimi ni mwana wa Mungu.
Wala Mariamu, wala Mungu sema Yesu ni mwana.
Kuna wala Mariamu, na ikipatikana hatutawahi hubiri tena. Mahubiri yanaishia hapo. Una swali nyingine?
Ninayo. Hapo kwa Yesu kusema si mwana wa Mungu, mimi kama Mkristo ninapiga, ninasema mimi ninakataa.
Unapiga ama unapinga?
Yaani mimi ninakataa ya kwamba Yesu, vile mnasema Yesu si mwana wa Mungu, mimi ninakubaliana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ni kwa sababu kupitia kwa Roho Mtakatifu Mungu ndiye alifanya Mariamu akapata mimba ili Yesu azaliwe.
Hiyo subiri, hiyo maneno imekosema, tulia hapa basi. Alafu angalia huyo anatupa mawe katika police station alafu anaipa huyo.
Ni mwanawe.
Unajua kitu kimoja nilikuwa nataka nimalize, angalia.
Ulete andiko
Hakuna. Anasema atafuta. Kwa hiyo tunamalizia hapa. Tutamalizia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya maneno katika mioyo yao, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ndio taa na kioo kwao. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho Jumanne mkuje mapema.